Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan tumeiona moja kwa moja kwamba iko tayari kabisa kabisa kuona kwamba wakina mama na vijana wananufaika kwenye uendeshaji wa uchumi wa nchi yetu. Ninyi ni mashahidi kwamba tunao ule mkopo ambao unatolewa kule kwenye halmashauri za wilaya wa 10% ambao 4% ziko tayari kwa ajili ya wakina mama, 4% ziko tayari kwa ajili ya vijana, na 2% ya hela hizo ziko tayari kwa ajili ya wenye ulemavu. Kwa hiyo wakina mama, pamoja na kwamba tumesikia kwamba tumesimamisha kidogo ile, lakini ni kutafuta namna bora ya kuweza kukopesha zile fedha ili zirudi. Kwa hivyo tunaona ni namna gani serikali hii ya awamu ya sita inavyojaribu kuona namna ya kuwawezesha wakina mama kwenye na vijana kwenye kuchangia kwenye uchumi wa nchi hii. Usalama wa chakula na upatikanaji wa chakula unawategemea sana wakina mama, unawategemea sana vijana. Nilipopata wasaa wa kuja kuongea nanyi, niliona ninyi ni watu muhimu sana na ni wadau wetu muhimu sana, hasa kwenye wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Mtakumbuka wakati Mama Samia anafungua maandalizi ya mkutano huu wa Septemba, mwezi Machi, hapa Dar es Salaam Ikulu, alizungumza swala kubwa kwamba Tanzania inatakiwa kuwa kapu la chakula la dunia. Wenye kuweza kufanya hivyo ni sisi tuliokaa hapa. Sisi tuliokaa hapa ndio wenye uwezo wa kufanya hivyo. Niombe mtakapotoka hapa, kila mtu atoke na idea ambayo itamwezesha kuchangia Tanzania yetu kuwa kapu la chakula la dunia. Tunao vijana wanakaribia 300 kwa sasa hivi, lakini pia tuna mpango wa kuendelea kuongeza vijana hawa mpaka wafike karibia 5,000. Kwa hiyo hawa wataingia kwenye value chain ya ufugaji ambayo itawasaidia kutoka kwenye ufugaji wa ng'ombe kwenda kuzalisha nyama nzuri ambayo nyama hii inaweza kuuzwa nje ya nchi tukapata fedha za kigeni. Utakuwa ni mchango mkubwa sana wa vijana kwenye kuleta fedha za kigeni ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi niendelee kusema tu kwamba uwepo wenu wakina mama, uwepo wenu vijana ni kitu muhimu sana, hasa kwenye uchumi wa nchi hii. Ninyi ni wengi, ninyi ni jeshi kubwa. Tukiweza kwenda kwa pamoja, tuna uhakika kwamba uchumi wetu utaimarika zaidi. Mwanzoni nilizungumza kwamba jana hapa.